Somo la kitabu cha Mwanzo sura ya 14 aya ya 18 hadi ya 20. Melkisedeki mfalme wa Salemu alileta mkate na divai. Naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na ubarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Neno la Bwana. Kiitikio: ndiwe kuhani hata milele, kwa mfano wa Melkisedeki. Neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Bwana atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako. Uwe na enzi kati ya adui zako. Kwa uzuri wa utakatifu tokea tumbo la asubuhi unao umande wa ujana wako. Ndiwe kuhani. Bwana ameapa, wala hata gairi, ndiwe kuhani hata milele, kwa mfano wa Melkisedeki.
Somo la waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto, sura ya 11 aya 23 hadi ya 26. Mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa, alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, Huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Neno la Bwana.
Haleluya, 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 haleluya. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Luka sura ya 9 aya ya 11 hadi aya ya 17. Makutano walimfuata Yesu, akawakaribisha, akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu, akawaponya wale wenye haja ya kuponywa. Na jua likaanza kushuka, wakamwendea wale thenashara wakamwambia, uage mkutano ili waende katika vijiji na mashamba ya kando kando wapate mahali pa kulala na vyakula, maana hapa tulipo ni nyika tupu. Akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakasema, hatuna kitu zaidi ya mikate mitano na samaki wawili, tusipokwenda tukawanunulie watu hawa wote vyakula. Kwa kuwa wanaume waliokuwako walipata 5,000. Akawaambia wanafunzi wake, waketishini watu kwa safu, kila safu watu 50. Wakafanya vivyo, wakawaketisha wote. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akavibariki, akavimega, akawapa wanafunzi wake ili wawaandikie mkutano. Wakala wakashiba wote, na katika vile vipande vilivyobakia walikusanya vikapu 12. Neno la Bwana.